Leo tumefika hadithi namba 31, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie ilman nafi' na amalan salih. Ikhwani fillah, hadithi leo anayetusimulia ni sahabi Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu wa ardhah. Kama kuna mtu atatusomea, Musa, tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد.
Sallallahu alayhi wasallam.
يقول الإمام النووي رحمه الله: عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث الحسن رواه ابن ماجه.
Hadithi ahsanta, jazakallahu khair. Hadithi hii anayetusimulia ni sahabi Abil Abbas Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu ardhah. Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu ardhah. Sahabi huyu anayetusimulia hadithi hii ni katika masahaba ambaye aliyekuwa ni wadogo, yu'tabar min sighari sahaba, na tutakuja tutaeleza zaidi juu yake. Asema jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatujui huyu mtu ni nani, na huyu mtu alikuja ana swali, na swali lake lilikuwa ni muhimu sana. Asema, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, dullani ala amal, nielekeze amal, yani tendo, jambo ambalo nitakalolifanya. Dullani ala amal, kumaanisha kuja kwake hajakuja kuuliza tu, amekuja kuuliza na kuyatekeleza. Akasema, ya Rasulullah, dullani ala amal, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, nielekeze nitende amali gani, amal ambayo idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani annas, nieleze niweze kufanya jambo ambalo nikilifanya, nieleze nielekeze niweze kufanya tendo ambalo nikilitenda, ahabbani Allah, Allah atanipenda, wa ahabbani annas, na watu watanipenda. Talab adhim, jambo kubwa. Mwenyezi Mungu akikupenda, alhamdulillah, afdal ma yakun, na juu yake pia watu wakupende, khair. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamjibu, faqala, akampatia jawabu ambalo litakalomsaidia na akilitenda yale aliyoelekezwa, basi atakuwa ni mwenye kupendwa na Allah na atakuwa ni mwenye kupendwa na watu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Hii dunia kuwa na zuhud, na tutakuja tutafafanua maana zuhud na kusudiwa nini. Wazhad fi ma inda an-nas, na fi riwaya wazhad fi ma fi aidi an-nas yuhibbuka an-nas, na watu watakupenda. Jawabu alilopewa ni formula ya hii dunia watu kukupenda, na formula ambayo ukifuata Allah atakupenda. Ama dunia, izhad fi dunya, hii dunia mimma yadulluka ala ma yuhibbuka Allah fi, yale ambayo itakayoelekeza, yale ambayo yatakuongoza upate kupendwa na Allah. Hii dunia ipatie mgongo. Dunia isikuwe ni kitu kubwa mbele ya macho yako, kwa sababu dunia haina thamani mbele ya macho ya Allah. Itakuwa ni makosa kuipatia cheo kitu ambacho Allah ameishukisha chini. Itakuwa ni makosa kuipatia daraja jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelitoeza. Itakuwa ni makosa kuitanguliza kitu ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka nyuma. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ukitaka Mwenyezi Mungu akupende, izhad fi dunya, hii dunia usiipatie daraja ya juu, iweke kule chini mahali ambapo Allah alipoweka, Allah atakupenda. Na hii ni ngumu kwa watu wengi, illa man rahima Allah. Sababu ni kwamba wanadamu huamini yale ambao wanaoyaona, kwa sababu hii dunia tunaona na macho yetu, lakini akhira hatuoni, bali akhira ni ghaib. Alladhina yu'minuna bilghaib, akhira imefichika. Sasa ukitaka Mwenyezi Mungu akupende, tanguliza akhira kuliko dunia, na tutakuja tutafafanua zaidi. Na jawabu la pili, ili watu wakupende, wazhad fima inda nnas, wa fi riwaya wazhad fima fi aidi nnas, na kuwa ni mwenye kukaa mbali na vitu vya watu. Usitamani kile cha mtu, usimulize, usitamani, usimwombe mtu kitu, watu watakupenda, bali watu watakuheshimu. Waweza kuwa min afqari nnas, waweza kuwa ndo mtu maskini zaidi, lakini watu wote wakuheshimu na watu wote wakupenda. Naweza kuwa ndo mwenye mali zaidi, lakini watu wote wakuchukia. Kwa nini? Kwa sababu mwomba huyu, mchukulia huyu, mchukulia huyu, inakuwa ni tabu. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akampa mwongozo huyu mwanamume aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii tutakalia vikao viwili kulingana na jawabu aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa swala alilouliza huyu sahabi ambaye hatujui jina lake, ni mtu tu amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepewa formula vipi Mwenyezi Mungu atakupenda, na amepewa formula vipi wanadamu watakupenda. Leo tutaangalia kwanza, kisha darsa inayofuata labda itakuwa ni baada al-hajj, tutaangalia vipi wanadamu watakupenda. Hadith anayetusimulia hii ni hadithi ya kwanza, Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi Abul Abbas. Ni nani huyu Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu wa ardah? Ni sahabi ambaye aliyekuwa anaishi Madina, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokufa alikuwa yeye bado mdogo, alikuwa na umri wa miaka 15. Na Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu yuko katika level ya Ibn Abbas, Ibn Umar, la Ibn Umar alikuwa shabali, Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas na wengine wadogo walikuwa katika hiyo age group. Sasa katika ilmu alhadith, hao masahabi ambao wa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokufa wakiwa bado ni wadogo, wako katika group moja wanaitwa sigharu sahaba, sighar sahaba. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia umri Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, alifika umri zaidi ya miaka 100, bali sahabi wa mwisho aliyekufa Madina ni yeye. The last sahaba to die in Madina, sahabi wa mwisho kufa Madina ni yeye. Husemekana alifika umri miaka 100, wengine baadhi ya muarikhin wasema alifika umri miaka 87, 87 years. Na yeye pamoja na Anas ibn Malik radhiallahu anhu, hawa walikuwa masahaba ambao Mwenyezi Mungu alipatia umri na walikuwa katika masahabi wa mwisho walioaga dunia. Alinukuu ilmu nyingi, ilmu nyingi alipata. Na babake Saad radhiallahu anhu, Saad as-Sa'idi radhiallahu anhu alikuwa ni mwenyeji wa Madina, na huyu Sahl alizaliwa Madina akafia Madina. Sahl, na hii ni tofauti na masahabi wengi. Masahabi wengi hawakufa pale walipozaliwa. Wengi katika masahaba walikufa tofauti na sehemu walipozaliwa. Na Sahl radhiallahu anhu ardah, babake aliaga dunia kabla vita vya Badr, bal babake alikuwa akijiandaa kwenda vita vya Badr na akafa kabla vita vya Badr, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alimjalia babake kupata fungu katika vita vya Badr. Musiba huu ulipompata kufiliwa na babake haikuwa ndo musiba iliyomfikia pekee. Ilipofika vita vya Uhud, ndugu yake Thalaba akauawa pia, Naye bado yatima mdogo. Sasa amekosa kabla vita vya Badr, ndugu yake akaaga vita, afwan, kabla vita vya Badr baba yake aliaga dunia. Kisha kabla baada katika vita vya Uhud ndugu yake Thalaba ibn Sa'd as-Sa'idi akauawa katika vita vya Uhud. Alikuwa ni mdogo, lakini alihudhuria vita vya Tabuk, Ghazwati Tabuk. Na Ghazwati Tabuk ni katika vita vya mwisho alienda Rasul sallallahu alaihi wasallam jihad, katika vita vya mwisho yeye mwenyewe alienda. Na Sa'd radhiyallahu anhu wa ardha aliweza kuishi zama za fitna na akakumbana na fitna Al-Hajjaj ibn Yusuf. Al-Hajjaj ibn Yusuf ni kiongozi aliyekuwa amechaguliwa kama gavana zama za Abdul Malik ibn Marwan. Nataka niwafahamishe uongozi ulikuwa vipi wakati wake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa kiongozi wa waumini. Alipoaga salawatu rabbi wasalamu alaihi, Abu Bakar akawa ndio kiongozi kulingana na maelewano ya masahaba. Akaitwa Khalifatu Rasulillah. Khalifa bi maana aliyekuja baada mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha alipoaga dunia Abu Bakar akafanywa kiongozi Umar radhiyallahu anhu, akawa yeye ndo khalifatu khalifatu Rasulillah, yeye ndo khalifatu khalifatu Rasulillah, yeye ndo amekuja nyuma ya yule nyuma aliyekuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii title ikawa ni ndefu, khalifatu khalifatu Rasulillah, ikapunguzwa ikaitwa Amirul Mu'minin, the Prince of the Believers, ama kiongozi. Baada ya Umar radhiallahu anhu akawa kiongozi Uthman radhiallahu anhu, na Uthman radhiallahu anhu akauawa, na fitna ikaanza. Alipouawa Uthman, Umar pia aliuawa, lakini Umar alipouawa na kudungwa kisu, aliyemdunga kisu hakuwa mtu Muislamu, alikuwa ni mtu asiyekuwa Muislamu, Abu Lu'lu al-Majus. Lakini Uthman kuuawa kwake ilikuwa ni fitna kubwa, kwa sababu walimua ni vijana wa Kiislamu ambao fikra zao zilibadilika, wakaona kwamba hao masahaba wamebadilisha dini, wakaja wakamua Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Na hao ni watu ambao Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwazungumzia, na wanaitwa sifa zao wanajulikana kama Al-Khawarij. Al-Khawarij. Hata baadhi ya watoto wa masahaba waliathirika na fikra hii, na katika vijana ambao walioathirika ni mtoto wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Akaingia katika nyumba ya Uthman radhiallahu anhu, akamshika madevu Uthman hivi. Uthman akamwangalia akamwambia, madevu unayoshika hivi babako alikuwa akiheshimu. Aliposikia hivyo akarudi nyuma akaenda zake. Na Uthman radhiallahu anhu, ar-Rasul alimuonya akamwambia, siku moja yeye pamoja na Abu Bakar na Rasulullah na Umar, ar-Rasul Abu Bakar na Umar na Uthman walikuwa juu ya Jabal Uhud. Jabal Uhud ikaanza kutetemeka hivi. Ar-Rasul akachukua bakora yake kupiga chini Jabal Uhud, akaambia, uthbut ya Uhud, bakia hapo ya Uhud, fa inna alayka, juu yako kuna nabii wa siddiq wa shahidain, juu yako amesimama mtume wa Mwenyezi Mungu, na juu yako kuna siddiq ambaye ni nani? Abi Bakar, na shahidaini, na wawili ambao watakaokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu watauawa, nao ni Umar na Uthman. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Uthman, Allah atakuvisha joho. Mwajua joho ile ambayo anavaa Ijumaa, si gavana wetu wa Mombasa. Joho ni ile ambayo ninaivaa Ijumaa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allah atakuvisha joho na watakuja watu kutaka kukuvua hilo joho, usikubali kuivua.
Uthman hakufahamu maana haya mpaka alipofanywa kiongozi akawa khalifa akiwa na umri wa miaka 80. Wakati kama huo ndo akajua nini Rasul alikuwa akikusudia. Masahaba wakubwa wote waliokuwa zama hizo walikuwa wakimsupport, lakini vijana wadogo fitna ikaingia, vijana wakamwambia wewe hufai kuwa kiongozi, toka. Ndio akakumbuka maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hakuwa na hamu ya dunia radhiyallahu anhu warda, lakini sababu alibakia katika uongozi ni Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia, watakuja watu kutaka kuvua joho yako, usikubali kuvua. Kwa sababu ya maneno ya Mtume hakuwa. Ali radhiallahu anhu na watoto wake Al-Hasan na Al-Hussein wakawa wanachunga, wao ndo wakasimama kwa mlango usiku na mchana wanamlinda. Na hawa vijana walitumia akili, walikuja wakati Madina hakuna watu. Wakati gani? Wakati wa haji, watu wa Madina wameenda Maka. Uthman radhiallahu anhu akawa amekaa ndani. Uthman naye akataka kukusanya mambo mawili: uongozi asiuache kwa sababu ar-Rasul alimwambia usivue hilo joho ambalo Allah atakuvisha. Jambo la pili, Ar-Rasul Uthman radhiallahu anhu pia hakutaka damu imwagike kwa sababu yake. Sasa wale vijana walipokuja, na kuna watoto wa masahaba na masahaba wamekaa katika nyumba mlangoni kwake, katika hali kama hiyo kukaa sasa karibu kuwe na mapambano. Uthman radhiallahu anhu akaambia wale vijana na masahaba ambao wako nje, akaambia hakuna haja ya kunilinda, Allah atanilinda na sitaki damu imwagike kwa sababu yangu, tokeni. Akawafukuza watoto wa Ali Al-Hasan na Al-Hussein, akawafukuza akaambia nendeni. Siku hiyo Uthman akawa amefunga, akalala, akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, leo utafuturu na sisi, leo utafuturu na sisi. Basi na Uthman radhiallahu anhu alikuwa ni katika masahabi ambaye alihifadhi Qur'an, amongst the few sahabas, na alikuwa akimaliza Qur'ani kila siku, na alikuwa akimaliza Qur'ani yote kwa raka moja, the whole Quran. Uthman radhiallahu anhu ikiwa amefunga nyumbani kwake yasoma Qur'an, wale vijana wakaingia wakaanza kumpiga na upanga, na hakuwa ni mwenye kujitetea. Hivyo ndo akafa Uthman, ikatokezea fitna. Na kuna sababu kwa nini naeleza hii katika kisa ya Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, kwa sababu yeye aliishi umri mrefu na akaishi zama za fitna iliyotokezea. Alipouawa Uthman radhiallahu anhu, hapo for the first time ika fitna ni kubwa, kwa sababu waliomuua Uthman ni Waislamu wenyewe. Sasa Waislamu wakagawanyika katika kundi mbili. Ali radhiallahu anhu alichaguliwa kama kiongozi, na Uthman radhiallahu anhu na Muawiya, they come from the same family, Bani Umayya. Uthman alipouawa, Muawiya akakasirika, na yeye alikuwa ni gavana wa Sham. Sham ni Damascus, Suria, ukija paka Falastini yote huitwa Sham, Lubnan, Tabuk zote huitwa Sham, Jordan zinajulikana kama Sham, ardhi Sham. Na alikuwa Damascus. Uthman radhiallahu anhu alipouawa, Muawiya alikasirika, akatuma salamu kwa Ali radhiallahu anhu, akamwambia Ali, sina shida kukukubali wewe kama kiongozi wetu, tuwe chini yako, lakini tuletee wale vijana waliomuua Muawiya, waliomuua Uthman. Ali akasema siwezi kuwaleta mpaka mwanzo unikubali mimi kama kiongozi. Muawiya akasema la, mwanzo walete ndio tutakubali. Sasa for the first time ikatokezea khilafu.
Muawiya akasema sikutambui kama kiongozi mpaka uwalete familia yangu. Vipi ndugu yangu auawe namna hiyo familia yangu? Ali akasema mwanzo wacha niwe na control, full control, ndo kisha tutafanya nini? Tutaangalia. But now we have a bigger issue. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokufa hawakumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul died on Monday, he was buried on Wednesday. Alikufa Jumatatu, wakamzika Jumatano. Sababu gani? Ni kwamba mwanzo we have a bigger issue. Baada ya Rasul nani atakuwa kiongozi? But because ya pressure ya kutaka kumzika watu watamua, sio? Lakini baada yake wakishamzika itatokezea shida kubwa. Sasa akasema mwanzo unikubali mimi kama kiongozi. Muawiya akasema la. Sasa fitna ikatokezea na wakapata watu. Wajua Waswahili wana msemo wasema, mahali kuna dunia na riziki kuna shida, na hawakosekani fitina, wafitinaji. Ndio msemo wa Kiswahili, palipo na riziki hapakosekani mnafiki. Munafiki hakosekani. Mahali kuna riziki munafiki hakosekani, utampata kwa sababu ya wapenda dunia. Hali kama hiyo, people started fitna huku na kule, na for the first time serikali ya Kiislamu ikawa ni mbili, kuna ya Sham na kuna ya Madina na Makka na Iraq. For the first time zama za Ali. In fact ikatokezea fitna, ikatokezea vita baina hizi kundi mbili, wengine wakajiunga na Muawiya, wengine wakajiunga na Ali. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa msikitini alimpokea Al-Hasan radhiyallahu anhu akiwa juu ya mimbar. Alipokuwa yuagagaa na kutambaa, akaja akambeba na kumbusu. Alipombeba na kumbusu akasema, sadaqa Allah, Mwenyezi Mungu amesema ukweli. Innama amwalukum wa auladukum fitna, kwa hakika mali yenu na watoto wenu ni fitna kwenu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikiwa juu ya mimbar natoa khutba, nikamwona mjukuu wangu nikashindwa kujizuia, nikashuka kutoka mimbar nikachukua nikambusu. Leo ni kama Ijumaa natoa khutba, kaingia mtoto wangu nikashuka. Si mtasema mmeleta bidaa? Sitasema. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema sikuweza kujizuia kwa mahaba niliyokuwa nayo. Kisha akasema, inna ibni hadha sayyid, huu mtoto wangu ni kiongozi, na yeye Mwenyezi Mungu wasayajma'u Allahu bihi baina alfi'atayn adhimain, na Allah atamtumia yeye kama sababu ya kuleta kundi mbili pamoja. Ali akaja akauawa na hao hao waliomuua Uthman wakaja akamua nani? Ali. Ali aliuawa na kijana alihifadhi Qur'an, ajulikana kwa jina Abdurrahman ibn Muljim. Na Abdurrahman ibn Muljim alikuwa hafidh la kitabillah, bali Umar radhiyallahu anhu alimtuma Masr aende akafundisha watu Qur'an. Masr ile Qur'an unaona watu wanaosoma, katika watu walienda kufundisha mwanzo Qur'an Egypt alikuwa ni Abdurrahman ibn Muljim. Lakini hizi fikra za kikhawarij zikambeba. Na naomba mutenge wakati siku moja musome juu ya Khawarij ni kina nani, sifa zao. Bali Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwasifu akasema, haulai kilabu ahli nar, katika moto wa Jahannam kuna watu wamepewa daraja mbwa ndani ya Jahannam, na hao Khawarij. Na katika sifa zao Rasul sallallahu alaihi wasallam ambia masahaba, ibada mko nazo nyinyi mtadharau mkiangalia ibada zao. Ni watu wa ibada sana, ni watu wa ibada sana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, mkilinganisha ibada yenu nyinyi masahaba na ibada zao, nyinyi mtadharau ibada zenu. Lakini shida yao ni kwamba wakufurisha watu, watoa watu katika dini.
Kwa dhambi ndogo. Na mtu kutolewa katika dini ama kuingia katika dini ni haki ya Allah. There is a boundary Mwenyezi Mungu ameweka. Mtu akifanya dhambi kidogo, akisema uongo, ambaye wewe ni kafir, damu yako ni halali. Mtu akiiba, wewe ni kafir, damu yako ni halali. Mtu akizini, wewe ni kafir, damu yako ni halali. Bikabira katika kabair. Na mtu hatoki katika dini kwa sababu ya kabair. Sasa hawa huhalalisha damu ya watu kwa makosa na kuua. Sasa hii fikra ikamfikia huyu kijana Abdurrahman ibn Muljim ambaye Umar radhiallahu anhu alimtoa Madina akampeleka Masr aende akafundisha watu Qur'an. Lakini baadaye akaja akatekwa na fikra hizi, akaambiwa kwamba wewe lazima ukubali kwamba fulani si Muislamu. Fikra ile ikamwingia, akashawishiwa na vijana hao. Sasa wakawa fikra hiyo inaenea kila mahali. Sasa hiyo idea as it's spreading everywhere, na nawaambia tena, take time usome juu ya Khawarij, kwa sababu every time hujitokezea watu hao, kila zama they come up again. Lazima mjue sifa zao, lazima mjue alama zao, ili mujiepushe nao. Huu kijana Abdurrahman ibn Muljim akaenda akamua Ali radhiallahu anhu akienda kuswali salat al-fajr. Yeye ndo alimuua Ali na kumkatakata na upanga. Kisha alivyofurahi akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu alinijalia mimi nikawa sababu ya kumua huyu kafiri Ali radhiallahu anhu. Natamani aje mtu hii mkono nilimua naye Ali aikate, ili hii mkono itangulie janna kabla mimi. Yani mtu kutafuta janna kupitia kumua Ali radhiallahu anhu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali radhiallahu anhu, atakuja mtu kukuua na yeye ndo mtu aliyekuwa shari zaidi katika umma wangu. Na yeye aona kwamba hakuna mtu you prefer janna kuliko nani? Yeye mwenyewe. Sasa huyu Abdurrahman bin Muljim alipomuua Ali radhiallahu anhu, kiongozi akafanywa as-sahabi Al-Hasan ibn Ali. Al-Hasan ibn Ali alipofanywa kiongozi, sasa for the first time tumesema kiongozi alikuwa ni Rasul sallallahu alaihi wasallam na serikali ni moja, kisha Abu Bakar serikali ni moja radhiallahu anhu, kisha ni Umar serikali ni moja radhiallahu anhu, kisha Uthman serikali ni moja radhiallahu anhu, kisha katika zama za Ali serikali zikawa ni mbili, kuna Iraq na Hijaz ambaye ni Makka na Madina, na kuna Sham. Huku kuna Ali radhiallahu anhu na huku kuna Muawiya. Ali kijana wake mkubwa Al-Hasan radhiallahu anhu akachaguliwa kama kiongozi. Alipochaguliwa kiongozi akawa kiongozi kwa muda miezi 6. Akasema vita miaka mingi imeendelea, fitna, kwa nini tusirudi kwa serikali moja? Akatuma salamu kwa Muawiya, akamwambia mimi nataka turudia sote, turudi pamoja, tuwe chini ya serikali moja, bali mimi naonelea wewe utuongoze. Akaleta kundi kutoka Iraq na akaleta watu wa Sham, afwan wa Hijaz, Makka na Madina, wote wakawa chini na Sham kwa pamoja, serikali ikawa ni moja. Na Al-Hasan akarudi nyuma. Al-Hasan kwa sababu ya kufanya hivyo, watu wa Iraq wakamkasirikia, wakamuua, wakamwekea sumu, wakamuua. Tumepigana naye muda mrefu, vipi wewe sasa waja kukubali kwa chini yake? You've let us down. Akaja Abdullah ibn Zubair akajaribu kuleta, la afwan, wakakusanyika pamoja kwa miaka 20. Muawiya akawa ndo kiongozi wa Uislamu from 40 years Hijri mpaka 60, na masahaba wote wakamkubali Muawiya. Lakini Muawiya kwa sababu ya usalama wake hakuhamisha capital city, hakubakia Madina, Alibakia Damascus, na capital city ya Waislamu ikamove from Madina to Damascus. Muawiya alipokufa, kabla kufa akachagua kijana wake kwa kiongozi ambao hujulikana kama nani? Yazid. Sasa hapo ndo shida ikaanza. Vipi Yazid afanywe kiongozi na kuna masahaba wako hai? Vipi Yazid afanywe kiongozi na alikuwa ni mtu ana aibu kadhaa? Kuna mengi machafu yasemwa juu yake. How can you have someone mchafu mwenye kufanya machafu awe kiongozi wa ummatu Muhammad? Sasa hapo masahaba wengine hawakukubali, masahaba wadogo kama vile Abdullah ibn Zubair, kadhalika Al-Husayn ibn Ali wakakataa. Na baadaye Al-Husayn ibn Ali nishawahi kutoa khutba juu yake namna alivyouawa, mtarudia katika khutba mauaji ya Al-Husayn, utaona kwa YouTube katika Horizon TV, katika Horizon TV page ya YouTube. Sasa hapo Yazid alipokuwa kiongozi, Sahal ibn Sa'd Sa'di yaona hiyo haya yote. Sasa as time goes by, masahaba wanakufa, wafa, wafa, wanabakia wachache. Sasa yeye akaendelea kuongoza. Sasa hapo ikaanza ufalme. Sasa ikawa achaguliwa mtu kiongozi ikiwa ametoka kutoka familia ya Yazid mtoto wa Muawiya. Sasa hapo serikali ikaendelea, ikapatikana Dola al-Umawiya, the Umayyad Dynasty. Wakarule kwa miaka kadhaa, baadaye wakaja wakakuwa overthrown, ikakuja Abbasid Dynasty, wakaja wakakuwa overthrown, walirule kwa miaka. Na Abbasid Dynasty walihamisha capital wakafanya Baghdad, Iraq for 400, 500 years, 600 years. Wakaja wakakuwa overthrown, ikakuja Ottoman Empire wakarule for 600 years or 700 years nafikiria, wakahamisha wakafanya capital Istanbul. Kisha baada hapo serikali ya Kiislamu ikakosekana, wakaja watu wa wenye kutawala French na France na Britain, wakagawanya kila nchi ikawa ndogo ndogo, na kupewa huu mfalme huu mfalme huu mfalme huu. Hapa tulipofika yote fitna yote ni Britain na France na hizi nchi zingine. Kwa hivyo hii ndio historia ilivyo kwa jumla. Sasa Saad radhiallahu anhu aliweza kuishi zama za Rasul sallallahu alaihi wasallam, zama za Abi Bakar radhiallahu anhu, zama za Umar radhiallahu anhu, zama za Ali radhiallahu anhu, zama za Al-Hasan radhiallahu anhu ibn Ali, zama za Muawiya radhiallahu anhu, zama za Yazid, zama za Marwan ibn al-Hakam, zama za Abdul Malik ibn Marwan. All those years he was there. Ilipofika mwaka Abdul Malik ibn Marwan, katika mitihani mikubwa aliyokuwa nayo ni kwamba alimchagua kiongozi, one of his governors, mtu ambaye alifanya dhulma sana, naye ni Al-Hajjaj ibn Yusuf. Na Hajjaj ibn Yusuf alikuwa akiogopewa sana kwa sababu ya dhulma aliyokuwa nayo. Na nendeni mkasome juu Al-Hajjaj ibn Yusuf, ana mazuri yake na ana maovu yake nyingi sana. Katika mazuri yake ni kwamba watu walipoingia katika Uislamu hawajui kutofautisha baina jim na ha na kha. Watu walikuwa wakiandika tu hivi jim kama vile ha, lakini Mwarabu yajua hii ni ha na hii ni kha na hii ni jim kulingana na ile neno. Sasa yeye akaja akabadilisha, aliintroduce dot, kha kwa juu, jim kwa chini, ni yeye. Na alikuwa hodari wa Qur'an, bali alikuwa mwalimu wa Qur'an, na alikuwa akiogopewa kwa dhulma, bali yeye alienda katika zama za Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair alipokuwa hataki uongozi wa Sham, akaenda akavamia Makka. In fact alivunja Al-Kaaba, alirusha mawe mpaka ikabomoa Al-Kaaba, Abdul Malik Hajjaj ibn Yusuf. Na alikuwa akiogopewa kwa kila, yani kwa shari alikuwa nayo. Akamwita Sahl ibn Sa'd akamwambia, wewe mbona ulikuwa na kundi ya Ali zama hizo? Achukua chuma yoyeusha na kumbandika, melted chuma iliyoyayushwa. Hebu fikiria candle, mshumaa inapoyayushwa kisha ukawekewa kwa juu, si unachomeka? Fakaifa chuma iliyoyayusha. Akachukua masahabi akawakusanya waliokuwa zama hizo, akambandika chuma iliyoyayuka Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi pamoja Jabir bin Abdullah, akachukua chuma akamwekea alama, akamchoma kama vile farasi huchomwa na kuwekewa alama, inaitwa branding, sio? Kufanya branding kwa wale waliosoma agriculture. Akamfanyia pia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, mpaka Anas akamtumia barua Abdul Malik ibn Marwan kumshtaki Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj alikuwa akiogopewa kwa dhulma aliyokuwa nayo, kiasi cha kuwa siku moja alienda mahali akajificha. Watu hawamjui, zama hizo hakuna picha, hakuna video, watu hawajui sura za watu. Sasa watu wamekaa katika vikao, akamuuliza mtu, emu Hajjaj ibn Yusuf, watu wasema mengi juu yake, hebu nieleze. Jamaa mmoja akaanza kuropoka, sema huyo amefanya dhulma, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya vile, the worst. Kisha baadaye maaskari wakiwa nyuma akatoa ile, akamwambia wajua mimi naambia sikujui, ama mimi Hajjaj ibn Yusuf. Ile jamaa akashtuka, lakini ilikuwa ni sharp. Akamwambia Hajjaj ibn Yusuf, unajua mimi ni nani? Hajjaj akamwambia mimi ndo mwendazimu wa mji huu. Akasema ana majnun hadhihi alqarya, ulize nani ndo mwendazimu hapa in this town, mimi ndo mwendazimu. Hajjaj ibn Yusuf siku moja aliingia mahali akazama. Sasa watu hakuna mtu ataka kumwokoa. Akaja mtu akamshika akamwokoa. Watu wakakasirika, wakamwambia yule mtu, kwa nini umemwokoa? Aambia si ati kwamba nampenda, sitaki afe kama shahidi, kwa sababu anayezama na kufa kama shahidi. Sitaki akufe kama shahidi, sitaki apate daraja hiyo. Sasa Hajjaj ibn Yusuf alimuita Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu wa arda. Alipomwita akamdhalilisha katika mwaka 74 wa Hijra. Akamwambia Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, ma mana'aka min nasri amiri al-mu'minin Uthman, nini likufanya siku Uthman alipokuwa yuwavamiwa usimnusuru? Ambia qad fa'altu, I stood by Uthman, I stood by Uthman. Qala kadhabt, we mwongo. Thumma amara bihi fakhutima fi unuqi, kama leteni. Wakachukua chuma wakaichoma wakamweka kwa shingo alama. Sasa Sahl radhiallahu anhu aliishi Madina, akaitwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu, akamuuliza mbona hukusimama na Uthman radhiallahu anhu? Ambaye mimi niko pamoja na Uthman. Akachukua chuma ile kwa moto akamweka alama. Anas ibn Malik radhiallahu anhu akashindwa kujizuia, akamshtaki Abdul Malik ibn Marwan, akatuma barua kwa, akamshtaki Hajjaj kwa Abdul Malik ibn Marwan, akatuma barua, akatuma ujumbe kwenda kwa Abdul Malik ibn Marwan mpaka Damascus, Sham. Na mpaka leo ni vita tu imetokezea na fitna, lakini leo ukienda Syria au Suria kwa Kiarabu, ukaenda mji wa Damascus ambao hujulikana kama Dimishq, ziko msikiti zao, nyumba zao za ufalme Bani Umayya iko mpaka sasa, ni history. Abdul Malik bin Marwan alipopata ujumbe akawa ni mwenye kusoma ujumbe kutoka Anas ibn Malik akimwambia Hajjaj ametufanyia hivi, ametufanyia hivi, ametufanyia hivi. Akatuma barua mbili, moja kwa Anas akaambia anza kwake kisha umpelekee Hajjaj ibn Yusuf. Akaambia Anas, pole alikufikia, wallahi mimi sijawahi kumwamrisha afanye hivi, ni yeye mwenyewe. Kisha akamtukana, akamtumia ujumbe Hajjaj, akaambia, akamtukana, akaambia nyinyi ndio mlivyo, Mumetoka juzi katika umaskini mkapata uongozi, ndio mwadhalilisha watu. Hukumbuki hali zenu vile ulivyokuwa wewe na mababa zako, dhiki na mateso mliopitia katika maisha yenu, lakini leo mumepata fursa, mmeitumia vibaya. Akamwambia, kuanzia leo na kuamrisha sahabi yoyote uwe chini yake na umdhalilie, you become dhalil kwake, yani uwe chini, mnyenyekevu kwa sahabi, hasatan Anas ibn Malik. Kwa nini nimeamua kueleza masala haya? Nimeamua kueleza masala haya kwa undani ya Sahl ibn Sa'd Sa'idi kwa sababu vijana wengi wanaghurika na fikra mpya zinazokuja. Dini ya Mwenyezi Mungu haibadiliki. Dini ya Allah haibadiliki. Na kila unapokuwa ni mwenye kupata fikra mpya, soma dini ya Allah. Katika mambo ambayo yalinisukuma mimi kutaka kusoma dini is because I was confused in Mombasa. Sheikh huyu akwambia hivyo kutajia aya, huu sheikh yakwambia completely opposite na yokutajia aya, huu sheikh yakutajia hadith, yakutajia kitu na yakutajia dalil hadith, na huu sheikh yakutajia completely opposite na yakutajia hadith. So where do I go? Niende wapi? Mimi nikaamua hii dini siwezi kupelekwa huku na kuacha, nikajisomee mwenyewe. In fact, my main reason napoenda Madina si kuwa sheikh wala dai, ilikuwa ni mimi mwenyewe ili nisidanganywe. Na zama zetu kulikuwa na fitna nyingi Mombasa, bali baadhi ya fitna ya kikhawarij ilikuwa imeanza kuingia, kuona fulani ni kafir, bali najua baadhi ya mashekhe ambao mji wa Mombasa wameuawa in Mombasa, na wengine wameuawa na vijana wao kwa sababu waonekana kwamba amekuwa kafiri. Wale ambao wanaolipua watu na kuwaua watu katika nchi ya Somalia, wafikiri wao vijana wanajua kwamba wanaenda motoni, bali wanaamini kwamba wanaenda peponi kwa kukuua wewe. Sasa nyinyi kama Waislamu msikubali fikra zenu, especially vijana, msikubali kutekwa hivi hivi na fikra za kihamasa. Someni dini ya Allah, someni sifat al-khawarij, kwa sababu every time and era wanapatikana, na hao ni adui wao wa kwanza ni Muislamu mwenzao. Adui wao wa kwanza ni Muislamu mwenzao. That is their first enemy. Sasa ikiwa nyinyi hamtasoma dini ya Mwenyezi Mungu, kesho akija mtu na fikra mtaenda tu poa, akija na mtu fikra poa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akaeleza akasema, hakuna kitu na hofia katika umma wangu kama mtu ambaye yupoteza watu na Allah amempatia ulimi mzuri. Narudia tena, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hakuna kitu na hofia kwa umma wangu, bali na hofia zaidi ya Masihi Dajjal. Kuna fitna kubwa kuliko Masihi Dajjal? Hakuna. Bali Rasul asema hakuna kitu na hofia umma wangu, bali na hofia zaidi ya Masihi Dajjal kuliko mtu aliyesoma ambaye yuwapoteza watu, ambaye amepewa ulimi mtamu. He knows how to use his words and pull people. Sasa kila mtu ambaye anayekuja na ufasaha, kila mtu ambaye yukuja na fikra, hamujui kupima hii ni sawa, hii si sawa. Na la pili, ikiwa wewe hukubahatika kusoma dini ukiwa mdogo, basi usiwakoseshe watoto wako neema hii. Madamu wewe hukupata, fanya bidii na make sure hiyo cycle isiendelee kwa watoto wako. Watoto wako wasomeshe dini ya Allah na wasomeshe aqida, ili wajue hao ambao wanaopoteza watu ni kina nani.
Katika mambo ambayo watakana mufahamu ni kwamba fikra hii ipo na itaendelea kuwa mpaka akhiru zaman. Katika tatizo ambayo tuliopo nayo hivi sasa pia ni vijana kuathirika na fikra ya Ushia, especially hivi vita vya Gaza. Imekuja fitna ya Huthiyin, namna wanavyozuia containers zinazokwenda Israel, na ni khairi wanaofanya. Kadhalika walipoona kwamba zile sarukh tunaita ni missiles, sio missiles that were fired kutoka Iran na haikufika. Na kuna uhusiano wa kitarikhi, si sasa, kuna uhusiano wa kitarikhi baina ushirikiano baina Mayahudi na Mashia. It's always been there. It's always been there. Musinisikize mimi, nendeni mkasome. Dini yao zimefanana, adui yao ni mmoja, ni mtu aliyeshika Qur'an na Sunna. Hawa wamebadilisha dini. Na nenda ukatafute fikra ushia ilianza vipi, kwa sababu tulikuwa na dini moja, ilikuja miaka mingi baada ya Mtume. Kuna shekh mmoja wa Kishia asema anataka kujadiliana na shekh mmoja ambaye alikuwa akifuata Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema tujadiliane. Basi yule shekh akakubali. Alipokuja katika kile kikao, akachukua viatu akaingia akaweka kwa makwapa akakaa pale. Na viatu ni kitu duni na ni dharau. Akamuuliza yule, akamwambia mbona waja na viatu, siuweke pale nje? Yule akamwambia, Sheikh was very intelligent. Na aliposema hivyo debate ikaisha. Asema zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mtu mshia na alikuwa ni mwizi msikitini, aiba viatu. Yule akaruka akasema zama hizo kulikuwa hakuna ushia. Sheikh akamwambia sasa ushia umetoa wapi kama zama za Mtume kulikuwa hakuna? The debate ikaisha. Asema mshia, wewe mwongo, zama hizo kulikuwa hakuna shia. Akaambia basi kama zama za Mtume ilikuwa hakuna, umeitoa wapi? Debate ikaisha, akafunga kaenda zake. Sijui kama tuelewana. Kuna Myahudi by the name Abdullah ibn Saba, ni Myahudi wa Yaman ambaye aliingia katika Uislamu kwa kujificha, akaleta fikra hii ya kuunga mkono fulani na fulani, wakamfikisha daraja mpaka Ali, waliyadhu billah, bali wakafika daraja ya kuamini kwamba Ali ni Allah mwenyewe, waliyadhu billah, waliyadhu billah, waliyadhu billah. Kwa hivyo nimechukua fursa hii kueleza fitna kila zama ziko, na katika sababu ya mimi kuanza hii series juu ya masahaba, tutakuwa twice in a month, na leo na kesho inshallah tutakuwa nayo baada al-asr. Sababu ya msingi mimi kunipeleka kusimamisha hii darsa ni kwamba wanaamini hawa mashia kwamba masahaba wote ni makafiri isipokuwa wachache, na katika masahabi wachache ambao wanaona kwamba hawajatoka katika Uislamu ni Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi. Wasema Sahl hakubadilika, so they chose familia ya Mtume and around 12 sahabas, Abi Dharr, Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi na wengine. Wakasema hawa ndo walisimama na Ali radhiyallahu anhu warda. I was not planning, yani to be sincere, nilikuwa nimetayarisha darsa. I was not planning nichukue mkondo huu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima, nafikiri utangulizi huu umetosha, ama niendelee na darsa?
Nakumbuka zamani tukisema tuendelee ama tusiendelee. Tayib. La, I think that's enough for today. I had prepared darsa. So inshallah darsa inayokuja tutazungumzia, utafanya part 1, part 2, part 3. Darsa ya hadith 31 tumemzungumzia Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi na fitna zilizopo. Ningeomba inshallah darsa inayokuja tutaangazia juu ya zuhd fi dunya yuhibbuka Allah, kisha tutakuwa na sehemu ya tatu izhad fi ma'idi nnas yuhibbuka nnas. Hatutakuwa na darsa Jumamosi inayokuja kwa sababu mimi nitaenda haji inshallah, na nyote nitawaombea Mwenyezi Mungu. Mwanzo nitawaombea Mwenyezi Mungu ajalie mwende haji nyote inshallah, na tukirudi kutoka haji Mwenyezi Mungu akitutakabalia inshallah, na tutakabalie, tutachukua kipengele cha pili na cha tatu inshallah. And I really want you to listen to this hadith kwa sababu yani nataka mufahamu Mwenyezi Mungu kwa nini yupenda tunapoipatia dunia mgongo. Lakini tabu iliyoko ni kwamba kuipatia dunia mgongo imefahamika kimakosa. Sijui kama tuelewana. Imefahamika kimakosa. Waliosema sisi tutaipatia dunia mgongo hawajaipatia kulingana na vile Allah alivyotaka, walikuja na njia yao. Kuna watu alhamdulillah wanapatia dunia mgongo kulingana na mwongozo wa Qur'ani na Sunna, na kuna watu wameamua kuipatia dunia mgongo kwa njia ambayo haiendi na Qur'ani na Sunna. Lazima tutofautanishe haya mawili. Waweza kuipatia dunia mgongo na Mwenyezi Mungu asikupende, lakini tunataka hii dunia uipatie mgongo kulingana na mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Kisha tutazungumza kwa nini wanadamu usipowaomba wanakupenda, na nitatoa mfano mmoja. Mwanadamu ukitaka akupende ni usimhitaji na usimsumbue. Narudia tena, mwanadamu ukitaka akupende na akuheshimu, usimsumbue kwa njia yoyote, bali watakuheshimu wengi katika wanadamu. Mfano ambao nataka kutoa ni nimwambie ndugu yangu Hamza, kila Jumamosi ukija darsa, make sure umekuja na mchanga wa kilo 3. Kuna shida ya kupata mchanga? Si ni hapa tu nje. Lakini ukiletea mara ya kwanza, mara ya pili, huyu Sheikh naye si mchanga akachukua mwenyewe. Sijui kama tuelewana. And it's just sand. It doesn't cost you much. Ni mchanga tu. Ni mchanga. Mwanadamu kukupenda kwake ni usimsumbue. Mwanadamu kukuheshimu kwake ni usimhitaji, usimuombe. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu amewachagua, wanapohudumia watu wanasikia raha, wanapofaa wenzao wanasikia raha. Sasa wewe lazima utofautanishe, especially tatoa mfano, umeenda umeoa katika boma, na boma ile familia mke wako ni matajiri na wewe hauna pesa kama wao. Ukitaka uheshimike katika hiyo familia, usiwahi kuwaendea na shida yako. Narudia tena, kwa bahati nzuri umeangukia, umependwa na princess, mtoto wa geti kali, akakupenda na wewe ukaona ni msichana mwenye dini, heshima, ukaamua kumuoa. Labda familia yake walikuwa hawaridhii, wanaona kwamba you're not on the same class with them, same level. Ukamchukua mke wako ukakaa naye kwa stara, mkaelewana, you live by your means, mwashirikiana, mwasaidiana, mwelewana. Utakuwa ni mwenye kuthaminiwa katika boma nyingine au familia ya mke, ikiwa hujawahi kuwaendea kueleza shida yako, na watakupenda. Sijui kama tuelewana. Hii ni mifano tu nataja. Tuomba Allah tupatie ilmu nafi na amalan salih. Inshallah pia leo tutakuwa na darsa baada al-asr, leo na kesho, na nawaomba mwalete vijana tuwajue masahaba ni nani, tuwajue masahaba ni nani. So hii series tutazungumzia juu ya masahaba. Tukizungumzia juu ya masahaba ridwanullahi alaihim, itakuwa ni utangulizi, who is a sahabi na wako na daraja gani, wako na cheo gani. Kisha baada hapo tutazungumzia familia ya Mtume, kisha tutamzungumzia Abubakar one weekend, tuzungumze juu yake, kisha tumalizane naye, kisha tumzungumzie Umar, kisha tumalize, kwa sababu darsa zitakuwa mbili, Jumamosi na Jumapili. Wakati japokuwa itakuwa ni ndogo, lakini tutajaribu between these 2 days tumalize juu ya Abubakar what we can. Na kuna mengi juu ya Abubakar, kuna mengi juu ya Abubakar. Kisha tutakuja Umar, Uthman, Ali, Talha, Abdurrahman ibn Auf, hawa masahaba ambao majina yamekaa. Msishangae hiyo ngamia yuko hapo. Nataka nitoe faida pia kumalizia. Kuna mambo ambayo hufukuza malaika, nao ni kuweka picha, nao ni kuweka picha. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alishangaa kwa nini Jibril haji akiwa nyumbani. Then radhiallahu anhu wardah, afwan, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomkosa akafika nyumbani Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba Aisha amepamba nyumba, akaweka picha ya mnyama, akaweka picha ya mnyama. Ngoja msishtuke, ngoja nimalize, naona muangalie ngamia. Let me finish taratibu, mahlan. So ar-Rasul akatoa salawatu rabbi wasalamu alayhi, ikatokezewa suluhisho. Sasa nguo ifanywe nini? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema toeni macho. Akaenda akatoboa zile sehemu za macho, na huu ngamia wangu hapa ninamfunika macho, macho yake haionekani. Kwa hivyo mahali kama kuna picha malaika hawaingii, na ukitaka kuiharibu hiyo picha ni macho uzibe, ziba macho. Sijui kama mmenifahamu. Kwa hivyo ni marketing strategy nafikiria. Barakallahu fik. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kila aliyekuwa na haja Mwenyezi Mungu amtimizie haja zake, kila aliyekuwa na uzito Mwenyezi Mungu amuondoshee uzito aliokuwa nao. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kila aliyekuwa na dhambi Mwenyezi Mungu amsamehe, kila aliyekuwa na aibu Mwenyezi Mungu amstiri. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake, kama alivyotukusanya hapa hivi katika darasa hii, Allah tujalie tuende haji inshallah, atukusanye katika nyumba yake. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake atujalie ni katika wale ambao amali zao zimekubaliwa. Tumomba Allah jalla fi'ula atupatie ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa'. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa'. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس الكرب عن المكروبين واقض الدين عن المدينين وفك أسر المأسورين وارحم موتى المسلمين واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم ارحم موتى المسلمين.
Allahumma arham ahli alqubur fi quburihim. Allahumma arhamna warzuqna husna alkhatimata inda almaut, wa tawbatan sadiqatan qabla almaut, wa shahadata inda almaut, wal jannata ba'da almaut, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih ahwal almuslimina fi kulli makan. Allahumma aslih ahwal ikhwanina fi Sudan wa fi Somal wa fi Suria wa fi Yemen wa fi Kashmir wa fi Rohingya wa fi al-Afghan wa fi kulli makan. Allahumma aslih ahwal ikhwanina fi Filistin. Allahumma kun lahum mu'ina wa nasira wa mu'ayyidan wa dhahira. Allahumma alayka bi'ada'i ad-din fa innahum la yu'jizunak. Allahumma alayka bil yahudi wa man awanahum. Allahumma shattit shamlahum wa mazziq jam'ahum wa ahsihim adada waqtulhum badada wa la tughadir minhum ahada. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira.